Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 ambapo EFM Radio wanatimiza miaka 10 tangu waanze kufanya kazi na kusikika hewani. Sasa Majizzo ambaye ni mkurugenzi wa kituo cha EFM ameandika kwenye peji yake ya Instagram, hii ikiwa ni sehemu ya kuwashukuru pia mashabiki, lakini pia kujivunia. Unajua miaka 10 sio michache, ni miaka mingi sana kwenye game ambayo imekuwa na ushindani mkubwa sana na bado wakaendelea kumaintain kuwa miongoni mwa radio ambazo zinafanya vizuri sana. So ameandika kwamba sina mengi ya kuandika, nina furaha isiyo kifani. Ile radio iliyoitwa majina mengi ikiwemo radio ya Mchangani leo imetimiza miaka 10. Tunaendelea kulisongesha kibabe, miaka 10 ya kujitafuta na kujipata. Bila ya wewe msikilizaji tusingekuwa hapa tulipo. Furaha yangu ni kuwa nimeweza kugusa mioyo ya watu wengi. Kuzaliwa kwa EFM ni wingi wa fursa kwa vijana. Tunasema asante sana kwako msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa TVE. Wewe ni familia, respect. Shukrani za dhati kwa Mwenyezi Mungu aliyetupa maono na kibali cha kuzalisha EFM. Pia shukrani kwa wafanyakazi wenzangu na familia yote ya EFM na TVE. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA pamoja na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kutuamini na kusimama nasi bega kwa bega. Pamoja na yote haya niliyoyaandika hapa, katika shamra shamra za kutimiza miaka 10, naendelea kusisitiza kuwasaidia wale vijana zaidi ya 150 kwa kuwapa mafunzo. Nafahamu mtaani kuna wakina Majizzo wengi sana. Kuna vijana wana ndoto na maono makubwa. Mwezi huu wa 4 tunatoa nafasi kwa vijana kupata mafunzo na kupatiwa ajira. Hashtag wewe ni familia, hashtag respect, hashtag happy birthday EFM. Kwenye sehemu ya comments hapa nimeona mkurugenzi wa Clouds Media Group Joseph Kusaga amekuja kucomment akiandika, kila laheri EFM, inahitaji uongozi mzuri kuweza kufika hatua hii ya maendeleo. Nawatakia management na wafanyakazi wote wa EFM sikukuu njema. Mkandamizaji Masanja naye amekuja kuandika, mimi nawaza mishahara uliotulipa kwa miaka 10 halafu wala haujakonda. Uishi sana tajiri, wewe ni familia, respect. Fred Vunjabei ameandika, ungefanya tupige iftari ya miaka 10, tupo tayari tajiri. Petit Mani ameandika, hongera sana Big Boss, asante kwa kutushika mkono vijana. Jokate Mwegelo ameandika, hongera sana ndugu. Billnass ameandika, mziki unaongea bingwa. Faraja Nyarandu ameandika, so proud. Hanscana ameandika, Pastor France, na watu wengine wengi sana wamepita hapa, mashabiki pia kuwapongeza Majizzo pamoja na EFM kwa kuweza kutimiza miaka 10 kwenye game. Sio jambo rahisi sana kiukweli. Unazungumzia muongo mmoja na bado uko on top unafanya vizuri, ni jambo ambalo kiukweli haliji tu kwa bahati mbaya. Ni jitihada, ubunifu pia na kuwaza ama kufikiria nje ya boksi, au sio? Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.